Kutoka chuo cha sayansi hapa mkoani Mbeya, ambao hii leo wameandaa tukio kubwa la kuonyesha vipaji kwa wanafunzi wanaopata elimu yao ya juu katika chuo hiki. Kama unavyotazama katika ukumbi, ni idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamejitokeza katika kushuhudia vipaji kutoka kwa wenzao wanavyovionyesha hapa. Vipaji vinavyoonyeshwa hii leo ni wale ambao wana vipaji vya kuimba, hapa nazungumzia mziki, lakini wale wenye uwezo mkubwa wa kudansi, vikienda sambamba na wale wenye uwezo wa kuonyesha mitindo mbalimbali. Na katika tukio hili ambalo limeandaliwa na serikali ya wanafunzi wa chuo hiki, linalenga katika kuibua vipaji vya wanafunzi hawa. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Mbali na kuwepo wa ubunifu, bado vijana wamekuwa na vipaji mbalimbali, wapo waimbaji, wapo madansa, wapo watu ambao wanaigiza. Kwa hiyo tumeona kuna mbali na huu ubunifu, tumeamua kuandaa siku hii maalum kabisa, siku hii ya vipaji, ambapo lengo kubwa ni kuibua vipaji mbalimbali ambavyo wanafunzi wanavyo na kuona namna gani wanaweza wakavitumia kama fursa au kama ajira watakapokuwa mtaani. Kwa hiyo tupo mahali hapa leo kwa lengo la kuona vipaji vya vijana, lakini kuona namna gani kama serikali ya wanafunzi tunaweza kuwasapoti ili vipaji vyao vitumike kama fursa.
Kupitia tukio hili tumealika watu mbalimbali, wamiliki wa makampuni mbalimbali makubwa ya sanaa. Kwa kupitia tukio hili wanafunzi wetu wanakuwa wanapata kuinuliwa katika vipaji vyao, na pia kwa sababu tukio hili ni mara ya kwanza kuanzishwa, litakuwa endelevu, kwa wanafunzi wetu watapata chance ya kutambulika katika jamii inayotuzunguka.
Talent kama hizi zinakuza vijana wengi sana ambao wana vipaji vyao, ambao wanatamani kwenda kuviexpose kwa watu na kwa ajili ya jamii nzima. Kwa kweli ningependa kushauri vitu kama hivi mwe mnashiriki pia mavioni na sehemu mbalimbali ili kuweza kuhamasisha talent na vitu ambavyo watu wamebarikiwa kuweza kwenda kuviexpose na kuweza kujiendeleza katika maisha yao. Wasitegemee tu masomo, lakini pia talent kama mtu unayo uweze kuiendeleza talent yako ili uweze kufika mbali kimaisha.
Kupitia event ya leo nilijiandaa vizuri, nikahudhuria kama ambavyo mmeona, lakini kitu ambacho nakiamini na ambacho kimeniinfluence mimi nifanye ili tukio leo ni kwamba mimi nataka kuwa model na sio model niwe, yani sio model ambavyo nipo sasa hivi, nataka kuwa model mkubwa ambaye nitakuwa famous zaidi na nitajulikana zaidi. So kupitia hili tukio la leo naamini kwamba vile watu wananiona, kwanza nitapata connection kwa sababu watu wana interact na watu tofauti tofauti. Maybe inaweza ikatokea kuna mtu huko akawa anahitaji video vixen, akawa anahitaji modeling, anaweza akawa anahitaji photogenic, akakumbuka kwamba one day kuna dada fulani Maira ashai participate pale mbele, anaweza akafanya hii kazi.
Mimi nashughulika na mambo ya modeling na designing of clothes, sio? Kupitia tamasha hili watu mbalimbali wanatuona, na kupitia kuonekana kwa watu mbalimbali unapata fursa nyingi ambazo pengine zitakuwezesha wewe kutoka kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine.
Hebu kusaidiana pale ambapo tunaweza tukawashika watu mikono wakasogea. Kwa mfano kwa hawa ambao nimeona wengi wanaimba, nafikiri kuna namna tunaweza tukaongea nao kupitia uongozi, na tulikuwa tumejaribu kuwachukua baadhi ya majina ambayo tumeona wamefanya vitu tofauti kidogo, na tumekabidhi kwa waziri ili ikiwezekana tukae nao mezani. Huenda wanahitaji support ya kutoka, support ya kukutana na watu tofauti tofauti, kwa sababu tupo nao pia huko mtaani.